Hii neema isituondokee neema hii. Mimi nagusia tu kwa ufupi. Niliwaambia kuwa sitoweza, muda ni mfupi, lakini nimeambiwa pia niseme uharamu wa maandamano. UHARAMU WA MAANDAMANO ambao leo yatokea sana. Mimi naomba nisome fatwa ya mwanachuoni mmoja tu kwa haraka haraka, Al-Allamah Al-Fawzan. Hakuna mtu wa sunna ambaye hajui kuwa Imam Al-Fawzan ni alimu mkubwa katika wanaovyuoni walioko hai leo. Hafidhahu Allah wa jazahu Allah anna khairan. Aulizwa, hal min wasaili ad-da'wati, je, ni katika njia za da'wa alqiyamu bil mudaharat, watu kufanya maandamano, lihali mashakili al-ummati al-islamiyya, ili kupata tatuo la matatizo ya umma wa Kiislamu. Na hii pia si umma wa Kiislamu tu, hata hapa kwetu. Je, maandamano ni dawa ya matatizo tuliokuwa nayo? Aljawab, jawabu akasema, dinuna laysa din fawda, dini yetu si dini ya fujo, ya kuvunja amani, ya kelele. Najua mtakasirika watu wa maandamano, lakini ndio ilivyo. Usisingizie Uislamu, maandamano yako yako wewe, lakini Uislamu hauamrishi kuvunja mali za watu, kuharibu magari ya watu, kuvunja maduka, kuiba, kuleta faudha, kuharibu muasasat za nchi, watu wakavunja vunja barabara ambao kesho yeye atapita alamike, nini bwana hawatengenezi? Si wewe ulivunja jana, mlivyopita hapa nyinyi mlingoa. Alafu wana nguvu wale bwana, waweza kungoa reli bwana, wallahi alazim, ile reli yangolewa. Mlitoa wapi nguvu hizo? Si mngekwenda kulima? Wallahi alazim ya akhi, waharibifu. Dinuna dinu ndibat, dini yetu bwana ni dini ambayo watu wajizuia na kujihimili, hawafanyi fujo na balaa. Wa dinu nidham, ni dini ambayo ina nidhamu, wa hudu na utulivu, wa sakina. Wal mudaharat laysat min a'mali almuslimin, na haya maandamano si katika matendo ya Waislamu. Wama kana almuslimuna ya'rifunaha, na kabla ya hapo Waislamu walikuwa hawayajui haya maandamano. Wa dinu alislam dinu hudu wa dinu rahma, dini ya Uislamu ni dini ya utulivu, ni dini ya huruma, ya rahma. Wa dinu ndibat la fawda wala tashwish, ni dini ya kumdhibiti yule Muislamu, si fujo na zegere na tashwishi katika mujtamaa. Wala itharata fitan, wala dini ya Uislamu si ya kuamsha fitna. Hadha huwa dinu alislam, hii ndio dini ya Uislamu. Sasa mtu anaweza kusema basi haki zetu tutazipata vipi? Swali linaweza kuja, nyinyi mwatukataza, hatufanye nini sasa? Kwa wengine wajeuri, wewe wasema haifai, tufanyeje? Sheikh yasema wal huququ yutawassalu ilaiha bilmutalabati ash-shar'iyyati wat-turuq ash-shar'iyyah, na haki za watu waweza kuziomba kwa njia za kisheria, kwa utulivu. Walmudhaharat tuhdithu safka dima'in wa tuhdithu takhriba amwalin, ama haya maandamano hupelekea katika umwagaji wa damu. Ni waulizeni, hakumwagwi damu kwenye maandamano? Wafa watu wangapi? Kila siku wafa watu, wauawa, si upande wa askari wanaokaa pale, si upande wa raia, watu wauawa jamani, damu ya mwagwa kwa dhulma. Kadhalika kuharibu mali za watu, mtu asikatae jambo lafanyika. Hebu niwaulize, siku zile kumefanywa maandamano Mombasa, kama mwajua nyinyi, kuna jamaa wakabeba mawe bwana, wakavamia hoteli ya mtu maskini auza chakula pale, wakaanza kupiga mawe. Wale watu wamekaa ndani pale, wale wafanya nini? Kisha isitoshe, haijatosha hiyo, kuna mtu ameweka gari lake pale nje, Prado mpya karibu, wallahi wakaichoma bwana. Si mahasidi tu nyinyi, hasid tu. Wewe wamjua yule aliyeko na ile gari ni nani? Humjui. Wewe enda kuchoma gari yake, ankufanya nini? Hata kama wanipinga katika hili, ikiwa ukubali mambo haya, basi wewe hasidi wewe. Wewe huwaonee raha ndugu zako.
Jamaa wakachoma magari ya watu ambao hawakufanya hatia yoyote na kuharibu mali za watu. Fala tajuzu hadhihi al-umur, kwa mambo haya hayafai jamani. Mambo haya ya maandamano yameleta uharibifu jamani, hayafai. Alafu pia atakatufahamu hawa viongozi wetu pia binadamu. Kama vile wewe mtu akikujia na fujo, nini bwana utatoa, na wewe utafanya nini? Ah, wewe vipi eh? Wewe unaonyesha nini? Sasa wewe umfuatwa na mtu mmoja sema sitoi, je wewe mkenda grupu, kisha mwampigia fujo, kisha mwamuonyesha jeuri. Na kiongozi pia kama anasema Ibn al-Wardi, la tuanid man idha qala fa'al, usimfanyie inadi yule ambaye akisema atafanya atafanya. Kwani nini bwana? Anayeandaa haya mambo nani? Ni mtu fulani. Aha. Wajiwa nyumbani wagotewa fulani, kidogo tukutaka peupe mchana, wabebwa watiwa kwenye gari, ile plate number si yake, utakwenda kuitafuta wewe paka uparare, huipati. Kisha waja kuokotwa mzoga huko sio mwitu gani kule. Utafanya nini wewe? Utapiga kelele mpaka uchoke, uwezi kufanya chochote. Si nyi wajeuri, mtakabiliwa na ujeuri. Na sikwambii hiki ni sawa, lakini sisi ndio sababu. Kwa hivyo sasa hali nini? Kwa nini wasichaguliwe watu wenye akili, watu wazima? Hawa bwana, kwa niaba ya raia, kuna matakwa raia wahitajia, wende wakakae na kiongozi kwa uzuri, kwa maneno mazuri, bwana kuna mambo fulani watu wataka hili na hili, lile linaweza kufanyika lifanye. Basi akalifanya, na ikiwa hakulifanya si mshafikisha? Nyi mshafikisha, hakulifanya yeye, ana hisabu yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kusema hivi pia vibaya? Hebu nikuulize, yani mambo kutatuliwa kwa akili. Dini yetu yatuamrisha mambo yanayoenda na fitra yetu ya binadamu. Hivi unalipi ambalo walikosa katika Uislamu wako wewe? Uislamu umekuongoza katika kila kitu. Sikuzungumza kwa kirefu na hujja ya Ahli Sunna katika suala la kuwatii viongozi, lakini yatosheleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwahusia masahaba, akawahusia usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'a liman ta'ammara alaykum, na wahusia mumche Allah na mumsikilize na kumtii kiongozi wenu. Wa in kana abdan habashiyan, hata akiwa ni mtumwa wa Kihabeshi. So mtu anaweza kusema mtumwa antawala mimi? Akwambia hata akawa alikuwa ni mtumwa, maadamu ashakuwa mtawala msikilize, na maadamu hajakuamrisha nini maovu. Akikwambia kunywa pombe usinwe, nenda kazini usizini, nenda kaibe usiibe, lakini maadamu hajakuamrisha maasi, mtii yule kiongozi, sababu maslahi yaliyoko ndani yake ni makubwa sana sana. Ndugu zanguni, tusichangie katika kuharibu amani ya nchi, hata kama watu wengine watafanya, si dini yetu hiyo. Dini yetu haituamrishi hivyo. Tuwe ni mfano mzuri katika mujtamaa. Uislamu haujauamrisha hivyo. Nafikiri nitakuwa mmeeleweka, lakini nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain, wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana 'ala al-haqqi hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.